Mkwe.
Bukwagono wenyu.
Ale.
Ale ale.
Za siku.
Swanu.
Milimo.
Ilibaho.
Eya.
Nyenye.
Swanu.
Milimo.
Ilibo swanu.
Ndio.
Karibu sana. Nashukuru sana. Karibu sana, niseme kwa mara ya pili. Nimefurahi sana kwa sababu ndio serikali yetu inafanya vitu kwa wakati. Kwamba haibabaishi, kila linapotokea jambo fulani basi wao wanakuwa ni wepesi wa kufanya mambo kama haya hapa.
Mbona waula uli hai?
Amna nini bado.
Libaha. Ah, swa.
Alafu nimesikia tu kwamba yeye ndio ulipeleka barua kwa yule binti.
Mimi ndio nilipeleka.
Kiukweli kwa kifupi, hapa kijijini kumekuwa kuna machafuko ya hali ya juu. Na taifa letu la Tanzania hatujazoea hali kama hiyo hapa. Tumezoea hali ya utulivu. Hatujazoea kwamba watu wanakuwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha, wametekwa huku, wamefanya vipi? Hapana, kwa sababu ni nchi ambayo ina amani kupitia rais wetu. Sasa nadhani kama uliwasikia hapa kuna binti amepotea katika kijiji hiki hapa katika mazingira ya kutatanisha.
Sasa unajua anapokaa huyo kijana?
Yule kijana alikuwa anakaa mtaani kwetu. Alihamia pale pale mtaani kwetu. Sasa wakati alipokuja kuposa kule akakataliwa, ikabidi aondoke aende mjini.
Unajua toka yule binti amepotea, kiukweli tumekuwa hatuna amani. Hakuna maelewano kati ya familia yetu sisi na familia yule binti. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, yani paka kuna muda tunawaza labda huenda yule kijana ndo kaondoka na yule binti.
Yule binti ilikuwa ni kipenzi cha watu. Maana kila mmoja alikuwa anampenda sana yule binti kulingana na ukarimu wake, utaratibu wake. Umeona? Sasa kulingana na yale yaliyotokea imekuwa tafalani kwamba mambo yamekuwa ni mengi hatuelewi.
Naam, mimi nimekusikia mwenyekiti, na niseme tu ujio wetu kwenu sisi ni kutaka kumaliza hili tatizo, maana tumelisikia na tumelipokea, ila tu cha kuomba kutoka kwako ni ushirikiano wenu nyinyi na wananchi wako.
Yule kijana naweza nikasema sio kweli, kwa sababu hata yeye mwenyewe aliondoka pale analalamika. Unaona? Analalamika. Yeye kakataliwa, alafu sasa mnapokuja kusema eti nani ndiye aliyemchukua yeye, sielewi kama itakuwa ni kweli.
Yaani katika tu kuhisihisi, sio kama baba tunajua moja kwa moja, ni katika tu kuhisihisi.
Ndio katika kuhisihisi, lakini mimi siwezi kunani kumkatalia. Lakini naye ni bwanadamu vile vile. Kwa sababu gani unaweza ukamkatalia ukasema hakufanya yeye, kumbe kafanya yeye?
Na kama kuna jambo lolote linalojiendeleza, labda kama kuna vijana wanaingiza mikono yao kupitia mchezo, yataisha tu, mambo madogo haya. Kibiti huko wametulia. Hapa vitu vidogo hivi tunamaliza mwenyekiti. Haina shida. Cha msingi tu ni kupata ushirikiano wenu, kuwepo karibu, kuangalia ni jinsi gani tunafanya mambo yana.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Swala la ushirikiano niseme labda liko ndani ya uwezo wangu mimi. Kwa sababu mimi na wanakijiji tuko tayari kulifanya hili jambo, kushirikiana nyie ili twende sawa, mradi kulifanikisha hili jambo.
Sawa sawa.
Tuhakikishe kwamba hali ya kijiji changu inakaa salama na bila kuwa matatizo yoyote.
Sawa. Sina shida.
Nashukuru sana kiongozi wangu. Karibu sana.
Ale.
Ale chokiona kanya.
Ale.
Ale ale siku inje.
Ale.
Ale.
Jua kali, mvua hakuna. Hivi unategemea nini? Mwaka huu, mwaka wetu.
Lakini
Kuangalia, tutaenda chini ya ardhi mmoja baada ya mwingine.
ila kweli rafiki yangu.
Na hapa tuseme sasa viongozi wakija, hapa tunabimba. Shaon hali yenyewe hii viongozi watapata kula? Hawezi kupata kula.
Tutakula tu hivyo hivyo kwa nguvu, kwa shida.
Njia za kupita tuna shida. Cheki tunapobu.
Mama.
Abe.
Mama yuko wapi?
Kapata dharura kidogo.
Mzee.
Na.
Unajua kwa nini uko hapa?
Mimi sijui.
Unajua kitu gani kinachoendelea mtaani hapa?
Sijui kinachoendelea mtaani.
Unajua eh? Sasa mnamo tarehe 28 ya mwezi wa pili wewe ulipeleka barua katika familia ya mkubwa. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli nilipeleka.
Yule aliyompelekea barua unamfahamu?
Yule bwana simfahamu kwa undani zaidi. Yule bwana namfahamu kwa sababu tulikuwa tunakaa naye katika mtaa wetu mmoja.
Ndio ulikuwa unamfahamu kwa hivyo.
Kwa hivyo.
Tangu siku ile bwana harusi alikuwa sijui amtaki, sijui vipi. Hivi kweli jamani, masuala ya ndoa atakuwepo? Ndugu zangu, naombeni mnisaidie kwanza. Amna hapa wewe unatuficha. Yule ni rafiki yako kipenzi.
Nawaficha kitu gani? Mimi hakuna chochote ambacho ameniambia. Yaani yule rafiki yangu wa damu, lakini yani kuna muda da, yani sijui niwaambieje. Yaani ametoka mjini hadi zawadi kaniletea, lakini kuhusu masuala sijui ya ndoa hadi ameondoka amemwacha mume, hajaniambia, yani hajanipa, yani hajaniambia chochote.
Ndugu yetu ndo kakimbia hivi hivi. Olana wetu. Itakuwaje sasa?
Unawezaje kupeleka barua ya mtu ambaye usimfahamu kwamba ametoka wapi hivi na maisha yake na familia yake?
Yule kijana ninamjua kwa sababu alihamia mtaani kwetu. Katika tembea tembea zake akanani akamwona mchumba. Kumuona mchumba akatafuta nani mtu mwenye busara, akaniona mimi mzee, akanipa ile barua nikaipeleka kule. Mimi kwa busara yangu, kwa kujua huyu kijana akahamia hapa mtaani na tunaishi naye, basi nikatumia ile busara nipeleke ile barua kule kwa nani ya uchumba. Sasa leo hii unaponiambia eti oh, hapo unajua nani, unajua kilichokuleta hapa kitu gani? Mimi sijui hata kinachoendelea huko. Mimi nilichopeleka kule ni barua na kilichoendelea huko mbele ya safari yao mimi sijui.
Sawa. Sasa wewe unaweza kuondoka.
Nashukuru, asante.
Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Angekuwa hataki kama kuolewa, angekataa. Hata wazazi wake wasingekuwa na hemwa hemwa ya kutoa mavitu, mara mimchele, mara minini, mara sikapa wazazi wake gharama kama angekuwa mtaki mwanaume yule. Unadhani inakuwaje sasa?
Yeye kakwambia mtaki.
Sijui niwaambie.
Ehe, shogangu.
Juzi nilivyoenda kule, nienda kule kukata kuni Simbani. Nimemkuta wala.
Umemkuta?
Ila nimemkuta amefungwa.
Sasa mbona hujaenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti?
Mimi nimeogopa kesi, sitaki ushahidi.
Wewe kuna kitu unatuficha wewe.
Mama, umemsikia?
Nimesikia.
Sasa hili jambo halifai kuongea tukiwa watu wawili au tukiwa watu wangapi. Nilikuwa nakuhitaji wewe na mumeo pamoja na yule kijana ambaye alikuwa anahitaji kuja kuoa kwako katika familia yako. Tukutane hapa kesho asubuhi ili tuwazungumze kwa mapana zaidi.
Aya.
Karibu sana.
Aya, asante mwenyekiti.
Haya, karibu sana.
Aya.
Jitahidini kwa hii.
Aya, najitahidi.
Mama! Mama!
Mke wangu, mimi nimewaza kitu kimoja nikasema niweze kukushirikisha leo.
Abe mume wangu. Kitu gani mume wangu?
Kwa sababu ukiangalia hali ya hapa kijijini imekuwa ngumu sana kimaisha.
Ni kweli.
Sasa lengo langu nilikuwa nataka tushauriane kuhusu swala la biashara, ni biashara gani ambayo tunaweza tukafanya tukaonekana na hii hali hapa kijijini, kwa sababu hali imekuwa ngumu sana mke wangu. Wewe hilo hali unalionaje?
Sasa mume wangu,
Ndio.
au tuuze haya mazao ambayo tumeyavuna?
Kwa nini tusiuze yule ng'ombe mmoja yule ambaye anatoa maziwa tukapata hela mtaji wa kufanya biashara?
We! Hey! Umuuza afu mi maziwa nitapata wapi?
Mwenyekiti. Kuna nini? Tulia. Hapana, kuna nini? Kuna nini?
Kuna nini afande? Tulia, afande kwanza tulia. Kuna nini? Tulia. Tulia. Afande niambie kwanza shida nini? Nini? Tulia bwana mdogo. Afande unaniumiza bwana. Tulia. Afande unaniumiza bwana. Tulia. Kuna shida gani? Tulia.
Mwenyekiti, kuna nini?
Afande kuna nini? Tulia, tulia. Kuna shida gani afande?
Kwani kuna nini?
Chini tulia, tulia. Tatizo nini afande?
Mchukua biharusi sio hapa biharusi yako.
Biharusi gani huyu?
Huyu ni nani?
Mwenyekiti nimekwambia sio huyu. Mimi mke wangu ni mweupe mrefu kabisa.
Kwa hiyo huyu ni mweusi.
Mwenyekiti achanganya sio huyu bwana.
Bwana mdogo, maneno ya kuambiwa changanya na akili zako mwenyewe.
Nimeshakwambia sio huyu bwana.
Changanya kijana wewe. Sio ni nani?
Mwenyekiti, kwani kuna shida gani? Umenitoa ndani afu umempeleka mtu wangu.
Bibi, hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Shida ni nini kwani?
Ngoja. Mimi sinajua kama mwenyekiti.
Shida ni nini?
Basi
Nitakuumiza dogo. Mafunzo yangu ni makubwa. Nimesomea Cuba mafunzo.
afande ushanipiga sana afande.
Ni kuvunja viungo na kuua. Tembea.
Afande.
Tembea twende mdogo wangu.
Afande ushanipiga sana afande.
Nasema tembea twende kistaarabu tu. Au nataka umie.
Naenda afande. Hapana afande.
Mimi kukujua sio tatizo.
Wewe ufai kunikunja hivi. Hebu subiri kwanza. Nimekuja kwa nini?
Umenitoa kwenye starehe zangu huko ndani umemchukua.
Sasa nisubiri kwanza nikueleze nini kilichotokea afu nakuja sasa. Kama dakika 2 subiri nakuja sasa hivi.
Mimi hata sikuelewi kabisa, ni sikuelewi.
Unapiga mwenyekiti?
Sikuelewi hapa. Kwenye starehe hamna mwenyekiti wala nini. Yaani shida, yani hata sielewi siku imekuwaje kwangu. Yaani nipo kwenye starehe zangu, jamani mtu wangu kachukuliwa jamani. Ninafanya nini hapa?
Sikiliza basi afande.
Nitakuumiza dogo. Mafunzo yangu ni makubwa. Nimesomea Cuba mafunzo.
Afande ushanipiga sana afande.
Ni kuvunja viungo na kuua. Tembea.
Afande.
Tembea twende mdogo wangu.
Afande ushanipiga sana afande.
Nasema tembea twende kistaarabu tu.
Naenda. Afande kuna nini afande?
Tulia, tulia mdogo wangu.
Afande.
Tulia. Unataka kusemaje?
Afande kuna nini?
Inuka juu.
Afande kuna nini?
Inuka. Unataka sana. Unataka kumia. Unataka kumia. Simama, simama. Tulia, simama. Unataka kumia dogo?
Afande unaniumiza afande.
Tulia, simama. Unataka kumia dogo?
Ndugu yangu.
Vipi?
Safi ndugu yangu.
Mbona imekuwa adimu sana kiasi hiki rafiki yangu?
Wewe acha tu ndugu yangu. Kwanza nikutangulize pole sana kwa aliyokukuta. Na siku mbili tatu hizi usione kimya. Nilikuwa niko lesi kabisa ndugu yangu. Si unajua kibanda changu kile walivamia wakawa wameiba. Kwa hiyo ndio maana sijaonekana kabisa kwenye tatizo lako.
Mimi nimekutana na jambo ambalo sikutegemea kabisa maishani mwangu. Unajua nashindwa kuelewa kabisa. Wewe ndio mtu wa pekee ambao nikutegemea katika mateso yangu, utakuwa msaada kabisa. Na wewe ndio tegemezi langu ambao nitegemea kwamba katika hili utakuwa mstari wa mbele.
Ni kweli ndugu yangu. Kwanza nitangulize samahani sana kwa kushindwa kuwa karibu yako kwa muda huu. Lakini hujui tu, sio wewe, hata mimi nilikuwa na majanga ndugu yangu. Si unajua naishi kwa kutegemea saluni bosi wangu. Kibanda changu kile walivunja wakaiba kila kitu. Na huku kimya wangu ni kwa sababu nilikuwa napigania kesi yangu angalau nijue ni nani amechukua vitu vyangu. Hakuna majibu niliyopata wala sijui hata imekuwaje. Ndio maana hukuniona rafiki yangu.